Familia 10 katika eneo la Mercy Njeri, kaunti ya Nakuru zimeathirika na mafuriko kufuatia mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha eneo hilo siku tatu zilizopita. Mafuriko hayo yamesababisha uharibifu wa makazi na kubeba mali yao vilevile yenye thamani ya fedha zisizojulikana na kupelekea waathiriwa kubaki katika hali ya uchochole na kutegemea msaada. Carol Kwamboka, mmoja wa waathiriwa, wameelezea kuwa nyumba yake ilibomolewa na maji wakati yeye na familia yake hawakuwepo, akitaja kisa hicho kama kuponea maafa iwapo wangekuwa nyumbani. Familia hizi zimeomba serikali ya kaunti na wahisani ili kuweza kuingilia kati kuwapa mahala pa kujistiri wakiendelea kufanya juhudi za kupata makazi mbadala.
Sikukuwa vile mvua ilianza kunyesha, nilikuwa nimetoka kidogo na mtoto. Kukuja ndio majirani wakanipigia simu, wakaniambia vitu vimechukuliwa, nyumba imebomolewa na maji. Kukuja sikupata kitu.
Mtu mwenye anaweza kuwa na usaidizi yote ya kifedha, chakula na mambo mengine, tunaomba atusaidie kwa sababu hatuna mbele kwa saa hii wala nyuma. Ile nguo ziko kwa mwili ndio tuko nazo mpaka saa hii.
Kati haya maji yalikuja, yaliingia kwenye vyoo, choo zao na ikabeba uchafu. Kwa hivyo we need proper medication ya hawa watu, manake sasa magonjwa mengine yataanza kuibuka hapa.
Kama serikali ya kaunti tumeongea na department ya disaster management na tulielewana kwamba ni vizuri wakuje ili waweze kujipanga vizuri, waweze kumsaidia ambaye ameathiriwa na pamoja na wengine.
Na tukirejelea taarifa yetu ya hapo awali, maafisa wa polisi eneo bunge la Navakholo kaunti ya Kakamega wanamzuilia mwanamume mmoja kutoka kijiji cha Kochwa kwa tuhuma za kumbaka na kumuua binti yake wa miaka 9 na kisha kuutupa mwili wake kwenye lango kuu la